Tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna waka moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Niwaombe tutunze amani na utulivu tulionao. Tunapotofautiana tuambiane, hakuna kisichosemezeka. Tuambiane, suluhu ipatikane, sio suluhu mie, suluhu yenyewe. Suluhu ipatikane ili tukae vizuri, mambo yaendelee.
Kenya wanahitaji rais kama Magufuli, na ndio maana alipofariki dunia walilia sana, walilia sana. So kama raia wanalia kwamba sisi Tanzania tumepewa Magufuli, tumebarikiwa, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwape Magufuli wao? Ni kwa sababu wana viongozi ambao wanapigana wao kwa wao pale juu kwa ajili ya Ikulu, na ni matajiri wote, wanaendelea kujitajirisha wao kuliko raia wa chini. Wakenya wako sahihi kwa sababu nimeishi Kenya, nimesoma Kenya toka 2003 kipindi na wimbo naitwa Nakupenda Tu Pua Kama Ngumi. Kwa hiyo 2002 ule wimbo ndio ulitoka, 2003 nikaenda kusoma chuo Kenya. So naijua Kenya vizuri na Wakenya wenyewe na makabila yote, najua tamaduni zao. Hakuna nchi yenye siasa ngumu duniani kama Kenya. Ya hata ukienda kumuuliza Mbowe, Tundu Lissu, muulize mwanasiasa yoyote atakwambia pale ni nchi yenye siasa ngumu kuliko taifa lolote duniani. Duniani, sio Afrika. Yaani nchi yenye siasa ngumu, muda wote damu inamwagika, kila mtu ana akili, kila mtu ni msomi, mpaka mama ntilie kasoma chuo kikuu Kenya, mpaka mpiga debe chuo kikuu kwao ni sawasawa na sisi form 6. Yaani mtu Tanzania kwamba yuko form 4, form 6 ilivyo hapa eti ni kitu babu kubwa. Sasa kule chuo kikuu ni sawasawa na form 4, form 6. Kwa hiyo yote unayemwona Kenya kufika chuo kikuu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu. Alafu Kenya wao kwa kusoma kwao wengi vyuo vikuu, maana yake hata elimu ya siasa, elimu ya haki zao wanazijua. Na ndio maana sisi hapo unaweza ukakuta kwenye radio kuna kipindi hata leo nilikuwa nasikiza Clouds kwenye Public First, wakina Feti, wakina Masudi wako pale, watu wa benki ya BOT wanazungumzia mambo ya fedha. Yaani hata ukija unaalika watu kama ile kuzungumza mambo ya fedha, sijui nini nini, wana conversation, sijui mazungumzo, watu wa Zanzibar kujadili hicho kikao, mambo ya fedha, uchumi na nini. Mtanzania wa kawaida hata haelewi. Ukikuta hata kwenye daladala hata koda anabadilisha. Anataka nini? Anataka mziki. Ukiweka kipindi kama kile sehemu yoyote, hata kwenye baa utasikia wahudumu wakwambia, hebu toa, hebu weka mziki hapo, kwa sababu they don't know nini kinazungumziwa, hawajui haki zao. Hata ukianza kutaja miamala ya kifedha hawajui, kwa sababu hiyo elimu Watanzania walinyimwa toka shule. Shanaelewa? Elimu ya katiba kila siku wanaoijua katiba akina Tundu Lissu, wakina Mbowe wanaichambua katiba, wakina Zitto Kabwe wanasiasa. Lakini mbongo akisikia tu anaojua Tundu Lissu kuhusu katiba anabadilisha channel. Yeye anakuambia weka mpira. Kwa sababu katiba tulinyimwa kuielewa hilo somo toka shule. Ukitaka kuijua katiba ya Tanzania ni mpaka ufike chuo kikuu, na huko chuo kikuu mpaka uchague kusomea sheria. So umenielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta mtu kasoma chuo kikuu mambo ya sheria, kasomea mambo ya communication, sijui mambo ya law, sheria, sijui nini na nini. Huyo ni wapi? Chuo kikuu, anataka kuwa hakimu, anataka kuwa nani? Kuwa wakili. Kwa hiyo hao tunao nini? Wachache. Lakini mtu wa kawaida kipindi kama yeye Kimpo hapo weke mwanasheria, watu wanaruka, wanataka Burudani. So kuna vitu vingi Tanzania, amani tulionayo, kuna vitu vingi wananchi hawana, especially kujua haki zao, especially kujua katiba ni nini. So kwa Kenya kila raia anaijua katiba, na ndio maana wana katiba mpya, ya zamani walishabadilisha. Sasa wanaishi, yani kila raia anajua katiba inasema hivi. Ukija ukabadilisha swala, unaona sisi hapa bunge linatunga kitu, watu hawana habari. Wenye habari ni vyama vya upinzani. Ikishapitishwa bungeni, watu hawana habari, watu wanatafuta mlo. Sasa Kenya, haya yote yanayotokea ni kwa sababu, si kwa sababu wanatumwa na akina Raila. Kila mtu anajua hiki kitu kimepanda bei kwa nini. Wakikataa lazima wasikilizwe. Kwa hiyo serikali ya Kenya, bunge la Kenya, wabunge wako mle bungeni kwa kula za wananchi. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. So utofauti wa Tanzania au Uganda, Burundi, Rwanda na nchi zingine za Afrika, serikali ndio bosi wa raia. Serikali Kenya na South Africa, serikali ni mtumishi wa raia. Sio, umeelewa? Ndio maana South Africa ukiona kimenuka, kimenuka kweli. Kenya ukiona kimenuka, kimenuka kweli, kwa sababu wewe rais upo Ikulu kwa sababu, kwa hiyo fanya ninachotaka. Wabunge mko pale kwa sababu fanya ninachotaka. Ndio tofauti. Kenya ndio nchi yenye siasa ngumu, na ndio maana Kenya kila uchaguzi ukifika vyama vinabadilika. Sio kama sisi ni Chadema nani ACT Wazalendo sijui kafu, miaka yote wanasiasa ni wale wale sura. Kenya sasa hivi si unaona kuna Azimio hiyo ya Raila Odinga. Uchaguzi ukifika utashangaa kule Azimio wamesambaratika. Hawa wameenda kuanzia chama chao, kuna chama tena huko, kuna chama Ruto mwenyewe na wenzake hapa. Ikifika uchaguzi unakuta tena huko wamesambaratika. Yaani kila uchaguzi wana vyama vipya. Ndio katiba inaruhusu. Hakuna chama kimoja tu, ni KANU ni KANU. Hakuna chama sijui ni CCM ni CCM. Sijui nja, hakuna. Yaani kwamba una uhuru wa kuanzisha chama chochote muda wowote. Ndio maana unakuta Raila alikuwa Orange, sasa hivi Azimio. Sijui Uhuru Kenyatta alikuwa huku, sijui walikuwa na Ruto, wamesambaratika. Uhuru yuko huku, Ruto yuko huku. Mudavadi alikuwa na Raila, sasa hivi Mudavadi yuko na nani? Yuko na Ruto. Kalonzo sio alikuwa na Uhuru, sasa hivi yuko na Raila. Kalonzo alikuwa na Kibaki, sasa hivi Kibaki hayupo, yuko na, yani siasa ya Kenya iko leo uko huku, kesho ukiama, kwa sababu ya katiba inaruhusu na sheria inafanya kazi. Shanaelewa vizuri. So Wakenya wameandamana kutokana na ugumu wa maisha, kwamba hiyo taksi ingewaletea ugumu wa maisha na hela hawaioni. Na ndio maana hata juzi kati William Ruto alivyoenda nchi za nje na ile private jet, Kenya kilinuka sana. Yaani wewe unatumia ndege ya kukodisha gharama zote hizo na familia yako, sisi maisha ni magumu. Alafu leo tena mnatuletea sheria hii, ndio maana kimenuka.